Hatufosi, hatushindani nanyi vikaragosi, wenye wivu naona litawakosti, litawakosti, litawakosti. Poa sana.
Mkutano umekuwaje?
Mkutano umekuwa poa.
Aha.
Yeah, everything went good. Yeah.
Okay, ni kitu gani kimekufurahisha leo?
Kitu chenye kimenifurahisha ni vile nimesikia waziri ameguswa kusikia wasanii wengi wa Kilifi hawajakuwa registered. So vile alisema atawasajili wasanii wa Kilifi, hiyo imenitouch sana, alafu pia nimesikia vizuri cause at least for the first time tunakumbukwa na sisi.
Okay.
Yeah.
Nadhani pia baadhi ya wasanii ambao nimepiga nao wamesema kwamba hamjakuwa na umoja. Unadhani baada ya huo mkutano wasanii watakuwa na umoja? Karibia usipotee.
I'm not sure of that cause hatujakuwa wasanii wote hapa. So sisi wenye tuko hapa tayari tunaweza sema sisi wenye tuko hapa tunaweza kuwa na umoja, lakini hatujui wenzetu wenye tumewaacha nyuma. So sisi wenye tuko tutalianzisha gurudumu na tutaendelea. Sijui hao wengine wako nyuma, I'm not sure.
Okay, jitambulishe kwa mashabiki wangu.
Naitwa Umi Idi, stage name naitwa LALLYN BEIBY. Yeah.
Okay, in case mtu anataka kupata kazi zako pia anakupataje?
Kwa YouTube ni LALLYN BEIBY, IG ni official LALLYN, Facebook ni LALLYN BEIBY, then Boomplay, Audiomack, Spotify, wherever, all over the social media utapata LALLYN BEIBY.
Okay, tuanzishe kidogo. Kidogo.
Unataka niimbe? Ouch. Okay, then nataka mwanzo before nisahau, I'm going to release my audio song I think next week.
Okay.
Yeah. So pia wakae mgahawa kula wakisubiri, nyimbo inaitwa Itawa Cost.
Itawacost.
Yeah.
Aha. Maadui ama nani hao?
Ni watu wenye kuchukia mapenzi ya watu.
Ehe, kwa hivyo kuna mtu anakuchukia chukia ama ni message kwa watu ama ni kitu ambacho umekiimba kimekuhappenia.
Ni message kwa watu wenye wanapenda kuingililia mapenzi ya watu.
Ishai kutokea?
Oh, yes, ni ndio. Watu.
So imebidi wa
Imebidi niwachape nalo, nikamwambia kwa hivyo litawa cost. Penzi langu litawa cost.
kitawaramba hamuachani.
Hatuachani.
Okay, kidogo tu.
You want me to sing Litawa Cost?
Yaani even hata wakosti itakuwa poa.
Okay. Tunapendana na wala hatufosi, hatushindani nanyi vikaragosi, wenye wivu naona litawakosti, litawakosti, litawakosti.
Okay, shukran sana.
Thank you.
Bana, that was LALLYN BEIBY by the way, mfollow kwenye mitandao yake ya kijamii at LALLYN BEIBY, na pia anatuambia kuna mziki mkali sana ambao unakuja itawakosti by the way hii wiki ambayo inakuja. Bana, hii ni Shampuz Media.